Kiume ana miaka mingapi? Sikiliza ili ujue. Huyu wa kiume ana miaka mingapi? Ana miaka 7. Na huyu unayenyonyesha usiku ni nani? Ya. Mume yupo. Anaitwa nani? Na?
Adamu.
Na huyu wakati umelala ambaye mnalala naye. Na kwa nini uvikwe jini? Eti. Mlifunga kizazi? Mnataka watoto? Sasa kwa nini haupati watoto? Ulienda hospitali? Ungeenda uangalie. Ulifanya operation? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Jamani nimesema mnisamehe, msiniangalie, tumwangalie huyu. Na mimi si mtu anamwangalia jamani. Jamani. Jamani, msiniangalie, muangalie huyu. Si mimi namuoji yule. Yes. Make mtumishi umeniogopea. Shindwa kusema mtumishi wewe niambie Bahati wewe umeniogopea. Yeah. Okay, niachane kupekua pekua maisha yenu huko, ila jitahidi. Naona kabisa yani ndoa, naona kuna neno linakuja stop mbele. Kwa hiyo Mungu tu akujalie, wakurudishie sura yako, wakurudishie maisha yako. So ni kweli yule baba anaishi na mwanamke kule ulikoanza, na anaona na watoto, lakini kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Kwa nini umefanyiziwa na umefukuzwa? Na yeye alianza kusema hauaminiki. Sasa jambo gani ambalo lipo? Sababu naona sura yako iko kwa mtu mpaka huko huko, lakini bado uko kwenye chungu cha mtu, uko pale lakini uko kule. Ikifika mahali unatembea kwenye chupa ya mtu. Ndio maana hivi vitu utaona kabisa mnafukuzana kwenye ndoto usiku. Nini majini haya? Huyu Sharifa, Sharifa sijui Sharifa, namuona huyu. Nia yake ni kwamba damu yako wameona ni nzuri, waitumie kuzimu. Kwa sababu jini, ukisikia mwanaume ana Waswahili wanasema wanaume anakuwa na wivu kwa mke wake, lakini hakuna mwanaume aliyefikia kwa jini. Jini akishachukua mwili wako alafu mtu mwingine akaingia, hata mwanaume wa duniani, lazima mwanaume atakufa. Ndio maana unaona kabisa wanaume wengi, yani utakuta anaweza kafa kabla ya wakati ni wake, ni ile tu anapomfuatilia mke wake. Kwa nini afe mapema? Ili jini ammiliki. Na baada ya kufa utaona mama yule atakwambia ndoto anazokutana nazo ni za ajabu. Bahati nzuri nimefika hapa Dar es Salaam, nimekutana na mtu kabisa ambaye yule jini alimtokea akamwambia hauji kuolewa. Na ikafika muda anafika kabisa anaona yako, lakini kumbe ameenda kwa shehe huyu akakuunganisha na ufalme wa kuzimu. Hebu wakuache, wakuache muda huu. Sasa ninapoongea hivi wanalalamika hawezi wakamwacha, kwa maana walishamfungisha ndoa. Mimi ile ndoa naiharibu, naiharibu. Lile agano walilofanya kule nalivunja. Ile sura yake walioipeleka kule naiharibu, na kizazi chake namletea, na waua wote walioshikilia maisha yake. The name of Jesus. Asante Bwana Yesu.
Jina la Yesu. Kuanzia saa hii, achia maisha yake, achia nyota yake, rudisha future yake. Ile sura mliyoifunga kuzimu na irudishe sura yake, irudi sahihi, sura yake irudi sahihi, nyota yake irudi sahihi, kwa jina la Yesu Kristo. Fanya mikono hapa yako hivi. Jesus. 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 Jesus Christ. The name of Jesus. Gusa tumbo lako. Gusa tumbo. Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Kuanzia saa hii ufalme wa kuzimu unaharibika. Roho ya kuzimu na mauti naifuta. Nguvu ya kuzimu naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naiondoa sura yako walioiweka kuzimu, hawataiona tena, wala hawatatumia kizazi chako tena, wala hawatatumia nyota yako tena, wala hawataharibu maisha yako tena. Kizazi walichokifunga kirudishwe. Lile jina walioandika kwenye vitabu vyao na lifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lako liandikwe mbinguni. In Jesus name.